Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu kama hichi cha ndugu zetu walioko London UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufaidika na kufuata. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo itakuwa ni mazungumzio kuhusu mambo tofauti tofauti, lakini insha Allahu Taala twatarajia asokuwa na hili atapata yuko kwenye hili. Mwanzo tuanza na suala. Kawaida mwanadamu hupenda siku zote awe na cheo kwa yoyote. Ikiwa wewe ni kwa mtoto wako wataka uwe waheshimika, kadhalika kwa mkeo mtu apenda awe aheshimika, hata kwa wazazi. Hakuna mwanadamu asopenda heshima. Lakini ni wakati gani mtu heshima yake hupomoka, huanguka, huondoka, huvundika? Sehemu moja muhimu sana ambayo kwamba sehemu kama hiyo ndiyo mtu atake asitake huanguka ile heshima yake, wakati atakapoinua sauti kumuinulia yule ambaye kwamba amesumbuka katika kumlea. Yani unapowainulia sauti wazazi wako au unapomuinulia sauti mwalimu wako, manake wakuleao duniani ni watu wawili wanaokulea kwa kukutakia mazuri. Wako wanaokulea, manake katika ilmu tarbia, elimu ya malezi, tuambiwa mtoto analelewa na sehemu tatu. Mtoto yualelewa nyumbani, mtoto yualelewa shuleni, kwa maana madrasa, zamani ilikuwa ni madrasa, sasa zimeingia na shule, na mtoto yualelewa njiani, na njia pia nayo ina dori lake la kumlelea mtoto. 60%, nisikiliza vizuri, nisba ya 60 katika 100 njia ndo inacheza dori kubwa. Tukizungumza njia, twazungumza barabara, maskani, sijui PlayStation, sijui theater, sijui holi, sijui beach, sijui sehemu zozote zile ambao kwamba watoto wenda, sio shule, sio nyumbani, sio madrasa, sio nyumbani. 60%. Inabakia 40% za pigania baina madrasa au shule na nyumba. Yenye nguvu itatukua percentage kubwa, lao wakiwa nusu kwa nusu, lakini ni 20 katika 100. Sasa kibakiecho ni 20 au ni 40 chapiganiwa na sehemu mbili. Sasa njia mara nyingi haimlei mtoto malezi mazuri.
Tukisema njia twakusudia maskani nje, yani kulelewa nje, maskani sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini. Inaobakia mtoto kulelewa sasa ni nyumbani na shuleni. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani hawa watoto wetu tutawapatiliza ili wapate malezi ambayo kwamba bora. Sasa watwambia mwanadamu hubaki ana heshima mpaka siku atakapokumuinulia mzazi wake au mwalimu wake sauti, basi ajue ile heshima yake ishaanguka. Leo ni mara ngapi twawainulia wazazi wetu sauti? Na haifai hata mzazi akiwa amekosea, hatufai kuzungumza naye kwa sauti ya juu. Twaambiwa siku zote, ukitaka kumjua mtoto ambaye kwamba ana adabu na wazazi wake ni yule wakati wazazi wake wakimdhulumu, yeye huzidi kuwa sauti yake iko chini. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Qurani, wakhfidh lahuma janahan minadh-dhulli, janaha dhulli minar rahma. Wakhfidh lahuma, wainamishie janaha dhulli. Janaha imekusudiwa hapa ni mabega, yaani wewe ukiwa mbele yao inamisha mabega, sio inue mabega uinue na kifua, uwe kifua mbele mbele ya wazazi wako, haitakiwi. Janaha dhulli minar rahma, janah yani inamisha, kuwa mdhalilifu mbele yao kwa ajili ya sikitiko walokuwa na, kwa ajili ya sikitiko la kuwasikitikia wazazi wako kwamba wamesumbuka juu yako wewe. Waqul, na uwe siku zote wasema rabbi irhamhuma, e Mola warehemu hawa wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa ni mtoto mdogo. Wamenilea wao na mimi ya Rabbi siwezi kuwalea, niwezalo naweza kuwaombea, wewe ndio waweza kuwasikitikia na kuomba wewe warahamu wao kwa vile wao wamenilea mimi. Kwa hiyo tujitahidi, waambiwa tujitahidi tusiwachokeshe wazazi wetu, tusiwafanye wakakesha wazazi wetu kwa ajili ya makosa tuwanaowatendea. Mzazi anapata pain, maumivu makubwa wakati akikosewa na mwanawe. Hakuna maumivu mabaya kwa mwanadamu kama anapomwona mtoto wake amemkosea. Usisikie leo utaweza kuona mke anaumia sana anapokosewa na mumewe, na mume anaumia sana anapokosewa na mkewe, lakini wallahi hayafiki haya maumivu kama anapoumizwa na mtoto wake. Hakuna mbele ya mtoto, yani hakuna kiumumizacho mzazi kama mtoto. Na tuelewe, tuwe na hakika, tozi moja linalomwaika katika macho ya mzazi kwa ajili ya kumkosea latosha kukufanya wewe mtoto uvame katika magiza la maisha. Kila ulifanyalo hulionee raha. Waweza kuwa una nyumba nzuri, waweza kuwa una kazi nzuri, waweza kuwa una gari nzuri, waweza kuwa una vitu vya kumiliki vizuri, lakini huna raha nzuri. Mara nyingi wanaowachekesha na kuwapa furaha wazazi wao, Mwenyezi Mungu huwaletea furaha from nowhere, hawaijui imetoka wapi. Na mara nyingi wanaowakosea wazazi wao na kuwaliza wazazi wao, Mwenyezi Mungu huwaletea dhiki, akashangaa, mimi nimeenda sehemu ya starehe lakini bado sijapata starehe. Mimi nimeenda sehemu ya furaha bado mimi sipati furaha. Mimi nimeenda sehemu ya anasa bado sijapumbaa. Kwa nini? Hajui kwamba ni sababu ya dhiki na maudhiko alomsababishia mzazi wake. Halafu napenda niwape mambo 11 ambayo ni hakika mambo kama haya, hakika iliyoko ambayo kwamba watu wengi hawaitambui uhakika wa mambo kama haya.
Ni katika dhulma ya kisociety, min ashaddi anwa'i dhulm, ni dhulma kubwa sana ambayo kwamba katika kijamii inaotendeka ni familia wakati inapotaka familia ya mtoto wa kiume, wakati anapokuwa mtoto wake ataka kuoa, mtoto wao ataka kuoa, kumtafutia mke mzuri na ila hali mtoto wao si mzuri hata kidogo. Hii ni dhulma kubwa sana. Ndio hata nakumbuka kisa cha mjukuu alimuuliza babu yake, babu, ni mke gani mzuri yatakiwa mimi nimuoe? Akamwambia, mwanangu, ukiwa wewe ni mzuri, mke yoyote utakaye kumuoa atakuwa ni mzuri kwako wewe, kwa sababu mzuri hamuoni mtu mbaya. Na ndio ukaona mitume Nabii Allahi Nuh na Nabii Allahi Lut walikuwa na wake wametajwa ndani ya Qur'ani ni wabaya, lakini walipokuwa wao mitume ni wazuri, hakwenda kuwashtakia wake zao. Angalia Nabii Allahi Nuh alikwenda akawaapiza umma, na yeye aona mke wake si mzuri, mke wake hamsapoti, lakini kwa kuwa yeye ni mzuri halikuwa hamuoni mke wake ni mbaya. Kwa hiyo wazuri siku zote haoni kwamba huyu si mzuri. Kwa hiyo kuwa wewe mzuri, mke yoyote utakayekumuoa atakuwa ni mzuri. Sasa katika dhulma kubwa ifanyikao kijamii ni kuwa wao wamtakia mtoto wao mke mzuri, ambapo wao wajua mtoto wao si mume mzuri. Hata kuna kisa kimoja niliwahi kukitoa kitambo, ya kuwa kuna bwana mmoja, kuna kijana mmoja aliozeshwa mke. Alipoozeshwa ule mke, akaenda naye kwao, akaketi naye kama muda wa mwezi namna hii. Baada ya mwezi wakarudi kwa ule mume na ule mke nyumbani kwa mke, nyumbani kwa ule mkewe, yani kwa familia, kwa babake mkewe. Walipokuja akamwambia, bwana pole, tumekuja na mtoto wako miskini, kumbe mtoto wako hajui kupika, hajui kutandika, hajui, yani hajui kazi za mke nyumbani ni zipi. Kamwambia poleni, tuomba msamaha kwa hilo. Kwa hiyo tuwatieni mtoto wetu tumfundishe kwa muda siku fulani, lakini mi ningeomba kwa leo mushinde hapa, kesho mutarudi zenu na mtoto wenu. Manake mkuja familia nzima, babake mume, mamake mume na mume mwenyewe na huyu mkwe wao mke. Yule baba akaenda kanunua mbuzi, akaja kumletea, akaja naye pale nyumbani, akamuita yule mkwewa wake, mumewe mkewe, mumewe mwanawe, akamwambia, mkwewa wangu, nataka wewe leo uchinje huyu mbuzi. Akamwambia mimi sijui. Akamwambia wewe wataka mwanangu ajue kazi za kike, wewe mwenyewe pia hujui kazi zako za kiume. Kwa hiyo saa ingine kabla hujamtia lawama mwenzako, hakikisha wako yuko sawa. Leo matatizo mengi twayaona ni kwamba sisi husema hey, mke gani aliolewa na mtoto wetu, mke haelewi hichi, mke hajui kufanya hichi, mke hajui kufanya lile, mke. Lakini je, mtoto wenu ayajua mambo yake? Leo ni wanawake wangapi mahodari kutekeleza jukumu la nyumbani, lakini wanaume si mahodari? Na katika dhulma tuliokuwa nayo society ya sasa, familia ya sasa, ni kwamba sisi watoto wetu wa kike hufundishwa kazi za nyumbani, hufundishwa kupika, hufundishwa kujipamba, hufundishwa kutandika, hufundishwa usafi, hufundishwa hili na lile, lakini watoto wa kiume hufundishwa uziavu. Takuta watoto wa kiume kubwa walijualo nkukaa na simu tu. Mtoto wa kiume hajui kumsaidia mkewe kwa jambo lolote. Hili ni moja katika dhulma, haitakiwi namna hini. Yatakiwa kama tunavyojipotolea watoto wetu wa kike wawe mahodari kwa kuishika nyumba, kwa kuipelekesha nyumba, kwa kuistawisha nyumba, watoto wa kiume wawe mstari wa mbele na wao wamefundishwa ni namna gani. Na angalia, kama ilikuwa jukumu la nyumba ni la mke peke yake, hatungeelezewa Katika sera na tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yaqumu bimihnati ahlihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisimama kwa kazi za wake zake nyumbani, yani akisaidia kazi za nyumbani. Leo mwanamume yoyote amsaidia mkewe, kama nkuosha zombo, kama nkupakua, kama nkuleta chakula, kama nkutandika, kama nkukukuta, kama nkufagia, aonekana mume bwege. Kwanza hawajui, pili na akiwa ajua hawezi kufanya kwa sababu asema si kazi yangu. Ni nani alikwambia hii kazi ya mke si yako? Ni kweli nyumba ni milki ya mke na ufalume wa mke na mwanamke huwa, na mfalume yoyote huwa hapendi kuingiliwa katika ufalume wake, lakini apenda kusaidiwa katika ufalume wake. Kuingiliwa ni tofauti na kusaidiwa ni tofauti. Hakuna rais asopenda kusaidiwa katika kazi ya uraisi wake, lakini hapendi kuingiliwa katika kazi ya uraisi wake. Leo vijana wengi hawajui kusaidia wake zao, hata mashati watakawafungwe zifungo, watakawavuliwe ziatu. Yaani tumekwenda mpaka tumefika kilele cha kuonesha huyu mke, we mume nyumbani, basi bado tu labda mke akusaidia mpaka kukidhi haja kubwa, na hii ni makosa. Kwa hiyo ni katika dhulma, min ashaddi anwa'i dhulam alijtimai, katika dhulma kubwa inayopatikana kijamii, kisociety, huwa bahthu lahli, ni kutafuta familia ya mume, an zaujatin saliha liibnihim sayyi, mke mwema kwa mtoto wao mbaya. Na hapa hapa leo kuna matatizo jamanini, ya kuwa kijana akiwa mwema hana maana katika society, na lao atakuja kijana mwema kama yule, ameshika dini, ana tabia, amcha Mungu, aheshimu wazazi wake, lakini hana kazi nzuri, hana maisha mazuri, huyu bado hastahiki kupewa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu bado hana kazi. Yani first priority, ulawia ni kazi mzuri. Kijana haswali, hana heshima kwa wazazi, hana heshima kwa jamii, lakini ana kazi nzuri, lakini ana uwezo, ataambiwa inshallah ataswali. Kwa nini yule alokosa kazi haambiwi inshallah atapata kazi? Kwani Mwenyezi Mungu aweza kumuongoza alopotea, hawezi kumfungulia maskini? Kwenye umaskini hatusemi inshallah Mwenyezi Mungu atawaruzuku, inshallah Mungu atawafungulia. Mwanzo afunguliwe kisha ndio tumpe mke. Lakini kwenye mwenye kazi, mwenye biashara, mwenye utajiri, mwenye uwezo, lakini hana dini, inshallah Mungu atamuongoza, inshallah Mungu atamwafikia apende dini. La, hili ni makosa. Hakika ya pili, indama yatarabba almujtamau ala alaibi qabla alharam, wakati jamii society ikileleka na ikakulia kwa kuwa aibu ni kitu kibaya kuliko haramu. Aibu ni kitu kibaya kuliko haramu. Kwa hiyo asema la tataajab, usistajabu tena, min rajulin, mtu ambaye kwamba la yusalli wa ya'muru zawjatahu bisatri, mtu yeye haswali, lakini muhimu mke wangu hakuna kutoka bila jilbab. Ye swala asli haswali, asli haswali, ameata jambo. Manake nini? Ni aibu mimi mke wangu kutoka bila buibui, lakini si aibu yeye kuswali, kwa sababu yeye amelelewa kuwa aibu ni kitu kibaya kuliko haramu. Leo tuangalie society yetu na jamii yetu, ni aibu mtoto aolewe asitezewe harusi. Hata kama yule mtoto hana uwezo, tutakwenda tudanganye, tutakwenda tukopeshe, tutakwenda tunyanyase, tutakwenda tupokonye, lakini aib mtoto utamuozeshaje bwana binti yangu nisimfanyie harusi? Aibu hini. Haramu hatuipi kipawa mbele, aibu ndio imekuwa kubwa.
Yani aibu kwa jamii imekuwa ni jambo zito, imekuwa ni jambo baya kuliko kufanya haramu. Aibu harusi kuisha mapema. Pengine mtu ni aibu pia kuwakumbusha watu kuswali, ni aibu. Yani mathalan mtu asimame kwenye harusi anene, jamanini, alasiri imeadhiniwa, tusimame kidogo, watu waende akaswali. Aibu bwana wewe, mambo gani hayo sasa, wewe utatekwa wewe. Kwa hiyo maadamu ni aibu, ni afadhali kusiswaliwe, watu waendelee na harusi, watu wateze, watu watasoma Qur'ani, watasoma maulidi. Swala, faida gani ya kusoma Qur'ani hiyo na muate swala? Faida gani ya kusoma maulidi hayo hakuswaliwi? Sasa asema usistaajabu wakati ikiwa jambo la aibu litakuwa lina uzito kwa jamii kuliko jambo la haramu. Ikifikia wakati waume hawaswali, lakini shime wake zao wajistiri. Si mungejistiri mwanzo? Mungeswali mwanzo? Mungeshikamana na swala? Hakika ya tatu wanatuambia mjinga si yule ambaye kwamba hajui kusoma wala kuandika. Huyu hafai kuambiwa huyu ndiye mjinga namba 1. Lakini mjinga ni yule ambaye kwamba ajua kibla ni kuelekea huku na haswali. Huyu ndo mjinga mbaya sana. Yeye ajua kibla ni hichi lakini haswali. Faida ya kujua kibla ni nini? Yeye ajua muadhini umeadhiniwa na hainuki kuswali. Huyu ndo mjinga mbaya sana. Kwa hiyo tusione kwamba fulani hakusoma yule mjinga. Wewe waswali. Yule ambaye ajua time ya swala imeingia na haswali, huyu ndo astahiki kuambiwa mjinga namba 1. Hakika ya nne asema mambo matatu hayarudi. Yani mambo matatu huwezi kuyarudisha yakisha kutoka. Kuwa na uhakika haya mambo matatu yakisha kukushopoka, yakisha kukuponyoka, yakisha kukutoka, huwezi kuyaregesha. Kitu cha kwanza, alkalimatu idha kharajat, neno likisha kutoka. Na ndio ukaona katika lugha ya Kiarabu huitwa lafdh. Lafdhu ni kitu kimetupwa, yani kitu kikitupa huwezi, umeshakitupa, ilobakia labda kukiokota, lakini ukikitoa hakiwezi tena kurudi hapa mpaka uende ukakiokote, lakini kimeshatoka. Kwa hiyo neno ukisha kulitoa kulirudisha huwezi. Na ndio ukaona wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda safari ya Israi na Mi'raji, alioneshwa mfano ng'ombe ametoka kwenye tundu fulani, kisha ataka kurudi hawezi. Akamuuliza Jibril alayhi salam, ya Jibril, hunu ni mfano gani? Mbona mimi sijaelewa? Huyu ametoka hapa, kwa nini hawezi tena kurudi? Akasema hunu ni mfano wa watu wanaosema maneno, yakisha kutoka yale maneno wataka kuyarudisha. Ah, mimi sikusema hivyo, lakini mimi sikukusudia hivyo. Neno kabla hujalisema lifikirie mara mia mia, likisha kutoka halirudi tena. Na ndio kaona Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu wa ardha alikuwa akiishi akiweka kijiwe chini ya ulimi akisema, hadha alladhi auradani almawaridu, huu ndio umenifikisha sehemu hilo nifikisha. Naogopa kama leo nimesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, leo nimeweza kupata shahada kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli, nsije nikasema urongo nikashuhudiliwa na Qur'ani kwamba mimi ni mrongo. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, wanavyuoni watuambia ni Sayyidina Abubakar alomsadikisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tuhakikishe maneno yetu tunapoyazungumza kwamba ukishakuyazungumza itabaki ni majuto, lakini huwezi tena kuyaregesha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja alikuwa ameketinana na Aisha, akaletewa kitu na mke wake alikiitwa Zainab. Sayyidatuna Aisha akasema haitambui kifupi, na kweli ni mfupi, lakini alisema kwa kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad qulti kalimatan, umesema kilma, Lau muzijat bimai lbahri laghayyarathu, lau kingemiksiwa na maji ya bahari kingebadilisha bahari yote, badala kuwa ni chumvi ikawa na hali nyingine. Neno kifupi tu. Ni mara ngapi sisi utia ila ukamwambia mwenzaka liangalie tuntuni, yani mwangalie so fat, nene sana, au ukamwambia so skin, chembamba kweli kweli, mrefu kweli kweli, mrefu kama ngamia au mrefu kama tiga, mfupi kama sijui nani. Subhanallah. Kisha wataka kutadaraki kile kilma, haiwezekani tena. Kwa hiyo tuwe na uhakika, vitu vitatu vikikutoka, vitu vitatu vikikushopoka, huwezi tena kuviregesha. Cha kwanza ni neno, any word, tamko lolote ukilitamka huwezi tena kuliregesha. Hakikisha unalolitamka lifikirie sana, je, litaita athari gani? Na kwingi kabla kuleta athari kwa yule, je, katika sahifa yako, katika buku lako, wapenda liandikwe neno kama lile? Kitu cha pili, wazamanu idha madha, muda ukipita. Hivi sasa tulikuwa kwenye saa 10, saa 11 ambao nyinyi mlikuwa saa 9. Sasa ni saa 11:30. Huwezi tena kuiregesha tena ile saa 11, kwisha. Kwisha. Lao mtu akakwambia niregeshea tena nusu saa tu, haiwezekani tena. Ma madha fat, wenyewe watuambia lilopita ishatoka. Wal mu'amalu ghaibun, na tukitarajiacho ni kitu cha ghaibu, hatujui tutakifikia au hatukifikii. Wala kasaatu anta fiha faghtanimha, mimi na wewe saa tulionayo ni hini, tuipatilize kwa kuifanyia mazuri. The past is past, kilopita kimepita, na kitakachokuja hatukijui ni kipi. Time tulionayo ni hii tuliokuwa nayo hivi sasa, twaifanyia jambo gani? Twa invest katika mambo gani? Twaifanyia intaji, twaiboresha, na kwa kuifanyia istithmar kwa mazuri aina gani? Wathiqatu idha dhaat, trust, ukweli. Mtu amekuamini, mtu amekusadikisha, mtu amekuona wewe ndiye wafaa kuwa rafiki. Ukishakupoteza ule uaminifu aliokuwa nao juu yako wewe, ni tabu kurudi ule ule. Ingawa aweza kurudi, lakini harudi tena mwanzo kama vile. Ni nadira, aghlabu haurudi tena thika ile ile iliyokuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vitatu tuvihakikishe sana. Alhaqiqatu alkhamisa, uhakika, hakika ya watano ni huni alhayatu. Elewa siku zote maisha ni mfano wa big market, soko kubwa sana. Wewe wazunguka katika lile soko na wachukua kila ukitakacho, kila ukipendacho, madamu kimewekwa chauzwa, wewe chukua tu. Lakini kumbuka kwamba mbeleni kuna hisabu utakwenda kutukua kwa kila ulokichukua. Si free. Ha, hakuna free, hakuna free not for sale. Ha, ha. Ruhusa, chukua utakacho kwenye hii market, ndio maisha. Fanya utakalo, ruhusa, lakini ujue kuna hisabu mbeleni kwa kila ulokifanya, kwa kila ulokichukua. Ni kama wewe umeingia supermarket, una haki uchukue hichi. Hata kama wewe mwanamke hukuolewa tu, ataka nguo za kiume tukua, keshia hatakuuliza kwa nini, lakini hatakuhesabia. Umechukua, mwambia basi sasa si mwana wewe umeona hii bwana, mwanamume amechukua sidiria nene, sasa mimi umeona mmechukua, hata sitoivaa bwana, mmechukua tu, nitaka kwenda kuiweka nyumbani, lazima ulipe. Na maanisha tuelewe, duniani hakuna kitu chochote, sawa ni ukiangaliacho, sawa ni ukisikizacho, sawa ni ukizungumzacho, sawa ni ukitoacho, sawa ni ukitukuacho, sawa ni upeanacho, sawa ni upokonyanacho, ila kesho kuna hisabu utahisabiwa one by one. Free, wewe umeachiwa free, fanya tukua utakacho kwenye hii supermarket, lakini ukifika kwenye keshia hakuna kitu ambacho kwamba utapewa Wala hakuna katika maisha ya dunia buy one get one free. Hakuna. Ukifanyacho chochote utakilipia kila kimoja individual, kila kitu utakwenda kulipishwa. Angalia utukuazo kwamba je, umeandalia na malipo yake? Waya, utaweza kulipia? Sio ufike pale useme sina senti. Senti unazo, kutoa lazima utatoa. Maana ya senti hapa ima ni thawabu au ni madhambi. Nasalullaha salamata wal afia. Alhaqiqatu sadisa, hakika ya sita, elewa kuwa na hakika kwamba kutenda zema kwako kwa wazee wawili, qissatun taktubuha anta, ni history waiandika wewe, wayarwiha laka abnauka, watakusomea baadaye watoto wako. Kwa hiyo jua vile unavoishi na wazazi wako ni history unaiandika wewe mwenyewe katika kitabu chako. Watakayekusomea umeishi vipi ni watoto wako watakavyokufanyia wewe. Elewa ile ni history tu wanakusomea, hivi ulimfanya babetu hivi, ulikuwa mthamini babetu, ulikuwa mthamini, humjali babetu, humthamini mametu, kadhaa kadhaa kadhaa, ukimdharau mzazi wetu, sasa wakuelezea kwa matendo yao. Si kwamba watakuja na karatasi wasome, yale matendo sasa wewe ndo utaweza kusoma, mbona mtoto hivi, kwani wewe ulikuwa vipi? Yani most of them, yani wengi katika watoto, wengi katika wazazi, history yao husomewa na watoto wao kwa yale matendo, akajikuta kweli mimi niliwahi kumkosea mzazi wangu, niliwahi kumtesa. Ni nadira kukuta watoto wao walikuwa perfect na wazazi nao walikuwa perfect. Huyu huwa Mwenyezi Mungu amempa mtihani kwa upande fulani, lakini mara nyingi kule kuwatenda zema kwako kwa wazazi ni history waiandikia. Nani atakayekusomea? Wakati ukaona watoto wako sasa kila mmoja naye afanya bidii, ataka kusimama kukusaidia wewe, ataka kusimama kukutumikia wewe, ataka kusimama kuwa pamoja na wewe. History sasa ile. Kadhalika kule kuwakosea kwako wazazi, pale unapowakosea wale wazazi ni history unaiandika. Nani atakayekusomea history kama hiyo? Pale unapoona watoto wako, huyu hakusikilizi, huyu hakuthamini, huyu hakujali, huyu hakutambui, huyu hakufanyi hili, huyu hakufanyi lile, huyu kadhaa kadhaa, yaani wamekuwa wanakutesa kisawa sawa. Jua hii ni history yajirudisha yo wenyewe. Kwa hiyo chagua wewe utaandika history gani ili upate kusomewa na watoto wako. History nzuri utasomewa masomo yaliokuwa mazuri, history mbaya utasomewa masomo yaliokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwatenda zema wazazi wetu, na asitujalie ni wenye kutenda mabaya, na wawafikie watoto wetu kwa kutufanyia mema sisi wazazi wao, na ikiwa tuliwakosea wazazi wetu, Mwenyezi Mungu atusamehe na atuungeunge na wajalie watoto wetu wasiwe wenye kutukosea sisi insha Allahu taala. Kadhalika alhaqiqatu sabia, uhakika wa jambo la sabaa, min aladab, ni katika heshima, katika adabu. Usimuulize mtu hicho nini hiyo, maadamu amekificha, kwa sababu kingekuwa cha kuhusu wewe hangekuficha. Unapowaona watu wawili wameondoka kwenda kuzungumza, usiwaulize mlikuwa mwazungumza nini. Kama ilikuwa ya kuhusu angekuita na wewe. Safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alimuona mwanamke amebeba kibakuli na amekifinika. Akamuuliza, umebeba nini? Akamwambia, kama nilikuwa nataka kuonekana singekifinika, maana mpaka nilipofinika kwamba hakifai kuonekana. Kwa hiyo si katika adabu kumuuliza mtu kitu na kile kitu wa kuficha wewe, kwa sababu kingekuwa hustahiki kufichwa angekiweka wazi.
Maana kufichwa kwamba hakikuhusu wewe. Kwa hiyo usiwe fidhuli, usiwe baradhuli. Nini hiyo? Kitu gani hicho? Mbona umekifinika namna hiyo? Ila ikiwa yule unumuulizao ni mtoto wako wamlea, waogopea asibebe vitu ambavyo kwamba havitakiwi hapo, lakini hakuhusu be wala te, mwajuana tu. Vitu gani hivyo? Umeficha nini huko? Mwazungumza kitu gani huko? La, kama ilikuwa mazungumzo ya kuhusu wewe, kama kile kitu alokibeba cha kuhusu wewe, angekuwa hana haja ya kukistiri wala kukificha wala kukiekea pingamizi ili wewe usikijue. Alhaqiqatu thamina, hakika ya jambo la nane, elewa, tambua, fahamu, kuwa na hakika. Almautu la yantadhiru istiqamatak, mauti hayangojei mimi na wewe turudi kwa Mungu. Yani tuwe na istiqama katika dini, tuwe twaswali, tuwe twafunga, tuwe twaacha mabaya, tuwe tumeshikamana na mema. Mauti hayangojei ngoja, basi ngoja, Ni mimi na wewe nastaqim wa nantadhiru almaut, tushike dini yetu kisawasawa, tumwogope Mungu kisawasawa, na tusubiri mauti yaje, tuwe tuko tayari. Ni kama mfano ndege haitokusubiri wewe, nenda wewe airport ukaisubiri ndege iwe tayari. Lakini ukisema ndege ikiwa tayari itanisubiri, hakuna, itaondoka. Kwa hiyo mauti hayatungojei mimi na wewe tuwe wasafi kwa Mola wetu ndio yatutukue. Ni sisi tuwe safi saa zote, tuayangojea mauti yaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, yakija hayasubiri dakika wala hayaji mapema kabla ya wakati. Kwa hiyo mauti huja kwa time ambayo kwamba mimi na wewe hatujui ni wakati gani. Ni mimi na wewe tulingane ili yatujie mauti hali ya kuwa sisi tuko straightforward, tumelingana kisawasawa, twaishi vizuri, tumerudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili yakija yaje kwa hali ambayo kwamba sisi tuko nzuri. Alhaqiqatu tasia, hakika ya tisia, ndugu yangu nisikilize kwa makini na nifahamu kwa uzuri, na kumbuka hili jambo ni very dangerous kwa wale wanaodharau jambo kama hili. Ndugu yangu, je, waelewa neno au sentence ya mtu anapokwambia kukwambia neno gani? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wakati unapomnyanyasa mtu, wakati unapomdhulumu mtu, wakati unapomkosea mtu, wakati unapomtishia mtu, akakwambia hasbunallah wa ni'mal wakil, wajua maana yake ni nini? Anapokwambia hili neno la hasbunallah, yani mwenye kututosheleza sisi na vitisho vyako na vitimbi vyako na dhulma yako na unyanyasaji wako na upokonyaji wako na utendeshaji nguvu wako, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neema ya kutegemewa ni yeye. Maana yake kukwambia neno kama hili ni kwamba amehamisha faili la kesi yake kutoka ardhini kuipeleka mbinguni. Maana yake amekwambia nimekuachia Mungu, utapambana na Mungu. Kama wewe una uwezo mpaka wa kumshinda Mungu, haya basi pambana naye. Kwa hiyo usione rahisi wakati mtu akikwambia nimekuachia Mungu ukaliona rahisi jambo kama hili. Hatari sana, ni baya sana, laweza likakutengua tengua maisha yako, likakuharibia haribia maisha yako. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Alhaqiqa alashira, hakika ya 10 ni ipi? Masikitiko na huzni kubwa kwamba baadhi ya Waislamu, baadhi ya waumini wao waamini kwamba bi anna al-aina haq, kwamba hasadi ni kweli kuliko min imanihi bi anna Allaha khairul hafidhin, Kuliko kwamba Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kukuhifadhi na hasad, wa kukuhifadhi na sihir, wa kukuhifadhi na ain, jicho, wa kukuhifadhi na balaa yoyote. Wao bana kuna waganga bana, bana kuna wachawi bana, bana kuna mahasidi bana, kuna degi bana, kuna macho bana. La, wewe amini zaidi kwamba fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Bal kuna watu wategemea kufuli na mlinzi zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasallallahu salamata wal afia. Yani yeye aona bwana ni muhimu weke security, ni muhimu bwana tena angalia shirika fulani bwana lile ndo zuri. Mungu hategemewi kabisa. Sijakukataza kuwa wewe utafute mlinzi, sijakukataza gari lako ulifunge uzuri, sijakukataza uweke fence, sijakukataza uweke mbwa wa ulinzi, lakini jua hakuna mategemezi bora, mategemezi mazuri kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho, hakika ya mwisho ndugu yangu, elewa, tambua, fahamu, kuwa na uhakika kwamba kuna watu hawasikii, wanaitwa duko. Kuna watu hawaoni, wanaitwa tongo, vipofu. Kuna watu hawasemi, wanaitwa mabubu. Duko asosikia atamani na yeye siku moja asikize Qur'ani. Bubu yule ambaye hazungumzi, Waarabu wanamuita ajam, asozungumza, atamani siku moja aisome Qur'ani. Kipofu atamani siku moja aione ile Qur'ani imeandikwa vipi. Mimi na wewe, je, tunao time ya Qur'ani? Tunao time ya kuisoma? Tunao time ya kuisikiza? Tunao time ya kuangalia ule msahafu? Au ahlakatna hawatifana, simu zimetuharibia. Most of the time tuko kwenye simu, hatuna hata time ya kuangalia hata ile Qur'ani imeandikwa vipi. Hatuna time ya kuisikiliza hata Qur'ani yasomwa vipi. Hatuna time ya kuisoma hata Qur'ani yasomwa vipi. Ndugu zangu, kuna wenzetu watamani neema kama hii. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametupa, kwa nini tusiitumie? Rajulun, kuna mtu, kullama taathara ahadu abnaihi akhlaqiyan, kila mtoto wake anapokumuona mtoto wake ana tabia mbaya, anapokumuona sasa mtoto huyu ameanza kufanya jambo fulani si zuri kitabia, mtoto huyu amekuwa na tabia hini, mtoto huyu amekuwa na tabia hini, tasaddaqa, hutoa sadaka, wa at'ama ta'am, akalisha maskini chakula. Kwa kuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, tukua katika mali yao hali ya kuwa ni sadaka. Hii sadaka kazi yake tutahiruhum, itawatakasa na zile sifa mbaya, watuzakihim, na itawasafisha na matendo yaliokuwa mabaya, watuzakihim biha, na utawasafisha kupitia hiyo sadaka. Kwa hiyo huyu hutoa sadaka anapomwona mtoto wake mvivu kuswali, mtoto wake mvivu kusoma Qur'ani, mtoto wake mvivu kumswalia Mtume swalla sallam, mtoto wake mvivu kwa mambo ya kheri, mtoto wake mvivu kwa mambo, yani mambo tofauti tofauti ya kidini, anamuona au ameshikana na tabia mbaya za kidunia, basi yeye hutoa sadaka, kisha akasema Allahumma, e Mola, hadhihi sadaqati, hii ni sadaka yangu nimeitoa, litazkiyat akhlaq ibni, na kuomba kwa baraka ya hii sadaka ili umtengeze mtoto wangu tabia yake, ili umtengeze mtoto wangu miondoko yake, ili umuondoshee hizi fikra mbaya na tabia mbaya anazozifanya. Tujue fa innaha ashaddu alayya min maradhihi, huu mtoto wangu ya Rabbi kuwa na tabia mbaya ni jambo zito kwangu mimi kuliko akiwa mgonjwa. Wallahi ndugu zangu, kuna watu hawababaiki na watoto ile wakiwa wagonjwa, lakini mtoto wake huvuta bangi hana neno, mtoto wake mzinzi hana neno, hufanya vitendo vibaya yeye hata hajali. Muhimu mtoto wake yeye Hako hospitali. Wallahi, mtoto kuwa hospitali si matatizo, mtoto kuwa mgonjwa si matatizo, lakini mtoto kuwa mbali na dini ndio matatizo. Mtoto kumwasi Mwenyezi Mungu ndio matatizo. Mtoto kuwa hatajiki kwa wema. Sikia, mtoto wako ndio jambazi, mtoto wako ndio davazi, mtoto wako sijui ndio mwenye uchafu hunu na uchafu ule na uchafu hulu. Haya ni mazito kwa wale wanaojua umuhimu wa kushikamana na taa na umuhimu wa kushikamana na ibada. Kwa hiyo yatakiwa unapomuona mtoto wako amepotoka, yani anaenda kinyume na dini inavyotaka, na kila ukimwambia hakusikilizi, lisha chakula, toa sadaka kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsulihishe, na hii more power kuliko nasaha, kuliko kukaa naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuona ni mkweli, atakulingamanishia ule mtoto wako. Na mtu mwingine hana uwezo wa sadaka, ye mwenyewe maskini, chakula wali deni mtuzi kardha, afanye nini? Asema anapomuona mtoto wake, mtoto kiwa naye maskini hana uwezo, ainuke usiku aswali hata kama ni rakaa mbili, asome Qur'ani angalau Suratul Baqara au Suratu Yasin au sura yoyote asome kwa nia, ya Rabbi, hii Qur'ani nimeisoma ni sadaka nimeitoa, itakabalie na kwa lengo unisulihishie mtoto wangu, unifanyie, umuongoze mtoto wangu njia iliyokuwa njema, njia unayoipenda wewe ya Rabbi. Mimi sina uwezo wa kulisha, sina uwezo wa kutoa chochote, lakini nina uwezo wa kutawasal kupitia Qur'ani yako, maneno yako haya ya Rabbi niliyoyasoma. Ya Rabbi, kwa siri ya hii ni Qur'ani, nitengezee tabia ya mtoto wangu. Ndugu zangu, twatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia Mwenyezi Mungu awatengeze watoto wetu, kwa sababu tukishindwa kuwatengeza sisi kwa malezi yetu, lakini hawatotushinda wale watoto kuzishinda nia zetu kwa ukweli wa nia. Nia ina nguvu kushinda hata kule kubashiri lile jambo. Kwa hiyo hata wakishinda yale matakwa yetu, kwamba sisi namna tunavyojitahidi, mwetea mwalimu huyu ukamletea daktari huyu wa kuzungumza naye hawasikilizi, counseling, ukawaletea yale makansela tofauti tofauti wa kumfanyia counseling yule mtoto, bado hawajafikia, basi tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nia njema, kwa nia Mwenyezi Mungu tufanye taa, tufanye sadaka, tusome Qur'ani, tusome dua, tuwete adhkari, tuwete swala za Mtume, kwa nia Mwenyezi Mungu awasalihishe. Ikiwa watatushinda sisi kwa maelezo yetu, basi hawatatushinda sisi kwa nia zetu insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani? Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha, mtumwogope Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, waogope wale ambao kwamba lau watawawata watoto baada ya wao, na wale watoto ni madhaifu, khafu alaihim, wanaogopewa wasije wakawa hivi, wasije wakawa hivi. Nyi muogopeni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Mkisha kumuogopa khalas, Mwenyezi Mungu atawasilihishia wale watoto. Ndugu zangu, tujiulizeni masala haya. Kwa nini maiti mtu akitolewa roho, kitu cha kwanza husema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. Kwa nini ya Rabbi nicheleweshe na mimi muda niongezee tena? Kwa nini nife 2021, hata nife mpaka nifike 2022? Kwa nini? Fa asaddaqa, nataka kutoa sadaka. Kwa nini asiseme nitakwenda hija, nitakwenda umra, atake kutoa sadaka? Wanazuoni watuambia maiti anapoona zile yale mema, aona kumbe we sadaka ni kitu muhimu sana. Leo kuna watu wapenda sana, kila siku takwenda umra, kila siku Na ana jamaa yake, ana jirani yake maskini, hana uwezo, mgonjwa, ataka matibabu, yeye ufadhilisha afadhali aende umra kuliko kumtibu huyu, afadhali aende umra kuliko kumsimamia huyu, afadhali aende umra kuliko kumsaidia huyu. La, kesho utajuta utakapokuona fadhila za sadaka. Kwa hiyo na Mtume swalla sallam atuambia kwamba kila mmoja wenu atakuwa fi dhilli sadaqatihi yaum alqiyama, kivuli cha sadaka, hawi kivuli cha umra wala kivuli cha hija. Kwa hiyo sadaka ni kitu kitukufu sana sana, tukithirisheni sana. Na sadaka ndogo ambayo kwamba wewe waweza kuifanya hivi sasa na hapo umekaa ni kushare kwa madarasa kama haya, mambo mazuri kama haya, darasa kama hili na wewe ni sadaka. Share tu mwenzako alione, tia nia kwamba na wewe ni sadaka umeitoa. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atatuwafikia sote. Usibaki ukasema darasa lilikuwa nzuri, mtumie na mwenzako, mwambie bwana, kuna darasa zuri mmelisikia na mimi nakutumia na wewe, hebu sikiliza darasa la leo utanufaika. Kila ukisikia kizuri mtumie na mwenzako. Usiwe wewe ni hamu kutaka kutuma umbea tu, umemwona fulani alivyopendeza, umemwona fulani alivyovaa, umeona kanzu ya fulani. Tuma sadaka, tuma kitu ambacho kwamba kitampa elimu, kitamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.